Kusubscribe, like na comment.
Kuna maswali mengi mengi kuhusiana na mahusiano mapya ya Shishi Baby na shemela wetu Uchebe. Watu wanasema kwamba eti Shishi Baby kaopoa kibeni 10. Shishi Baby anapangua mashuti, lakini mashuti yake anavyoyapangua ni kwa mapovu tu, huku na huku, huku na huku. Pia aliyekuwa wife wa Uchebe naye povu linamtoka akidai kwamba mpaka leo tangu Uchebe ahamie rasmi kwa Shishi Baby hajatumiwa hata senti ya mtoto kula. Wana mtoto mmoja tu.
Ala,
Mambo Kigoli
poa. Mzima.
mzima, uko wapi wewe?
Mimi niko zangu hapa Blue Change.
Ah, Shishi Baby Kigoli mwenyewe.
Naambia. Naambia.
Poa, uko wapi?
Nimekwambia niko hapa nini Masaki.
Ah, hivi Shishi, wewe una umri gani?
Eh?
Una umri gani?
Kwa nini?
Ah, no, nataka kujua tu jinsi ambavyo umempita bwana Uchebe.
Ili yeye.
Jinsi ambavyo umemzunguka.
Mtume aliolewa, Mtume alimuoa mkewe akiwa mkewe ni mkubwa kuliko Mtume Sebuseni na Mizorosari. Wewe ni gani?
Ah, ndio.
Eh?
Sasa mimi sijakuuliza yani kiubaya, nimekuuliza tu.
Miaka 29. Yes.
Na Uchebe
Kupokea sana niuza na kwa Uchebe mimi.
yeye ana umri gani?
Wataka kujua umri wake, mpigie umuulize atakwambia umri wake. Hatujapishana sana, vipi bwana?
Uko naye hapo?
Eh?
Au uko naye?
Yupo?
Hebu mpe simu. Uchebe.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema kwema, shehe wangu.
Alhamdulillah.
Mkaza dadangu mwenyewe.
Eh?
Sema Shemela mkaza dadangu.
Ah, niambie
Poa, hivi una umri gani mzee baba?
Mimi kwa uwezo wa Allah hivi na miaka 29.
Ah, 22.
22.
Na Shishi 29.
Hmm?
Na Shilole miaka 29.
Shishi ana miaka 29. Mimi nimetimiza miaka 25. Sijui vipi 22 nani tena?
Ah, okay.
No.
Ah, basi watu wakawa wanasema bwana Shishi amekupita sijui miaka 22.
Hapana bwana, hata kinipita si jambo baya. Kwa sababu gani? Hata Mtume Muhammad sallam alimuoa Bi Aisha akiwa kazidiwa umri takriban karibuni miaka mingapi, sijui hapa minne si mitano, na wakafanya hasa sehemu shekhe, hata utume sina, hata chembe chembe ya utume sina, shekhe, nitashindwa kuoa kisa umri?
Kweli kweli aisee. Sikia, nilikuwa naongea na Husna anasema hata hujawasiliana naye tena, mkeo wa zamani,
Kwa nini sasa niachana naye tena sisi?
matunzo na nini.
Hapana, siwezi nikachana naye. Kama kuna jambo nitamtuma ndugu yangu ataenda, sio tena mimi nipige tena simu shekhe. Kwa nini nikachana simu hapo?
Sasa anasema wasfa hamna yeye kuweza kuishi na mtoto.
Hapana, sio kweli bwana.
Sio kweli?
Ndio
Ina maana umepeleka matunzo.
sasa matunzo mimi siyapeleki, mimi namtuma mtu, nitaendaje? Mtu nikapiga simu tena kule, namtuma mtu, mimi dada yangu tena namtuma hata ndugu yangu yoyote, mpate mtoto na shida naye, nitampa nilichojaliwa kwa uwezo wa Allah, nitamrudisha alipokuwa. Sasa kwa nini nipige mimi mtu simu? Kwa nini niende huko sema kitu ambacho hakiwezekani?
Ndiyo. No, nilikuwa nazungumza naye ndo akawa analalamika hivyo, anasema hujawahi kumpigia labda kujua hali ya mtoto au hata kumtumia chochote kitu kwa wiki 3 sasa hivi.
Acha azungumze bwana, kwa sasa yeye unajua tuna familia sauti nipigie gani.
Hivi Uchebe wewe umejipangaje? Kwa sababu Shishi anasema ni rahisi pia kumwacha mwanaume kama kina Nuhu tumeona kina Boikalo na wengine na wengine.
Hilo mimi siliamini bwana Sudi, natumaini bwana, mimi huyu ndio mtu ambaye ananifaa, ananisikiliza na ananitii, na huyu wakati mmoja katika maisha yangu ni msaada wangu kutoka kwangu. Sasa basi sasa nikajua wao wamepita wametafuta kitu gani, sitaki kujua, unaelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo siwezi nikaliamini jambo kama walopita, Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu naye ni mwingi wa rehema, kama kukutanisha naye basi kuna sababu. Siweka mawazo hayo mimi ni kweli.
Sawa. Hivi na wewe lini utajichora tattoo?
Siwezi nikachora tattoo bwana, mimi dini yangu haisihi kwani tattoo bwana.
Ah, okay.
Mimi Muislamu sheria.
Ah, nijua labda na wewe utajichora jina la Shilole kama vile ambavyo walifanya waliopita.
Hapana. Hapana, mapenzi yapo katika nafsi shekhe. Kama unavyopenda kusala dini yako, unavyopenda kazi yako, ni ndani ya nafsi yako.
Kwa nini picha nzuri tu mapenzi kuyatangaza kwa mathalani hadharani sio kweli. Mapenzi ni ndani ya kuridhia ndani ya nafsi yako. Kwa kama tu ipo ndani ya nafsi. Zungumzia zile za kumchorachora, hapana.
Kitu gani unapenda kuhusu Shilole?
Nampenda tu jinsi mazingira yake yalivyo, basi hivyo nampenda.
Kwa hiyo tutegemee na yeye ataanza kupiga ushungi.
Inapobidi uwezo Allah akienda msikitini sasa hivi ave ushungi bwana, akiwa kazini inabidi akae utupu.
Du.
Hatushindi. You heard?